Sababu tunaweza kuwa na hiyo mvua ya hii kama El Nino na mkulima amepanda tuseme mahindi na hajazingatia hiyo kilimo ambayo inahitajika ama kilimo hifadhi hiyo. Utaona ya kwamba kuna mmomonyoko wa udongo unaenda na udongo unaenda, alafu kuna hiyo inaitwa leaching, hiyo mbolea pia inaenda. Pili, hiyo kumanage weeds inakuwa shida, lakini sisi kwa kilimo hifadhi unaweza tumia tu nini chemicals kuweed, alafu hata mvua ikinyesha hiyo kwekwe tena haitachipuka tena ati inakusumbua. Sasa hao weed management hiyo inakuwa shida, alafu mavuno pia ni duni, na changamoto ingine ni kwamba saa zingine hata wachelewe kupanda na hiyo nini mavuno inakuwa pato duni. Na ndio sasa sisi kama Cereal Growers tumeingia pale kwa huyo smallholder farmer ama mkulima wa chini huyo kumsaidia na mbinu za kisasa hizi, na ndio leo tuko na hii World Food Day ili tuendelee kutoa hiyo changamoto wanapopitia haya masomo.